Majamaa, sasa napeleka rada venye mafedi huwa wanapata location ya msee, actual location. Umejificha area fulani, unapata ndio mafedi wamekaa mpaka place huko. Now hiyo kitu inajulikana kama pinning, but wajaste wengi huku nje mnajua kama nini, kama triangulation. Hivyo ndio mnaijua, lakini kwa mafedi inajulikana kama nini, kama pinning. Now huwa wanafanyaje wakitumia hii pinning wanakunasa? Now iko hivi, wewe ukiwa uko na simu yako, mimi nikikucall, simu yangu huwa inatuma signal kwa simu yako kupitia zile towers ziko within hiyo location ama hiyo locality we uko. So nikikucall, signal inatumwa kwa different towers, alafu inatumwa kwa simu yako. Simu yako ikipata signal yangu ina respond pia kupitia hizo towers, alafu inanifikia mimi. Ikishanifikia tunaweza fanya, tunaweza kubanja. Nao mafedi huwa wameiva kucode samu fulani yenyewe they can call your phone without your phone ringing. Sawa? Wanaweza wakatuma signal kwa simu yako bila simu yako kulia na bila wewe kujua. Then simu yako ina respond back kwa hiyo code wametuma kwa nini? Kwa tenje yako. So from hapo inakuwa rahisi ya kufanya kazi. So si akituma kuna matowers ziko within locality yenye mobile yako iko na place wewe uko. So kitu mafedi kama wanaangalia wanachukua 4 towers. Kwa hizo 4 towers wanachukua 3 zenye ziko close. Ile tower yenye iko farthest na simu yako wanaiacha. So wakichukua hizi tatu wanaanza kufanya kitu fulani inajulikana kama radius. Wanaanza kupima radius kulingana penye tenje yako iko. Wakishapima ya kwanza, ya pili, ya tatu, watapata actual location. Na ndivyo watakuja wakunase. Na hakuna mahali unaweza enda. Wewe jua hakuna mahali unaweza enda. Kwa hiyo ni technology, wewe jua ni bulanda. So inajulikana kama pinning. But nyinyi huko mnajua kama triangulation. So ndio mafedi hufanya tu. Ni kutuma tu signal kwa simu yako. Simu yako ina respond back through hizo towers ziko within. Wana kama wanaangalia hizo towers, wanachukua nne, kwa hizo nne wanaangalia tatu. Alafu wanaanza kupima na radius. Wanakupata. Bulanda. Majamaa, si mtakuja kunimaliza. Jana nilifanya video fulani venye wasi wa DCI ama maskari wakitaka kupata Mujaste wanafanyangaje? Wanapata location ya Mujaste naona kama wanakunasa. Wajaste walikambua comment wakanipasha wakanipasha wakanipasha. Wajaste yenye niliwaambia hiyo ilikuwa just but one method. Au sasa kwa like over 4 methods wanatumianga wakitaka kunasa Mujaste. Kama unafiliwa ni person of interest kwa kesi na wamekupigia simu umekataa kuja stenje, wako na couple of ways wakitaka kupata ni rahisi. So number 1 yenye niliwaambia jana, hiyo pinging, hiyo number 1, hiyo ni moja. Na pinging na triangulation ni more or less the same, haziko mbali sana. Sema nyingine moja ina deal na calling na moja ina deal na kutuma text. So nili explain jana. Now number 2 enye watu wakatumia inajulikana kama GPS. Now hapa under GPS enye au mafedi hufanya ni simple sana. Wana install software ya kuspy kwa simu yako without you knowing. So ina operate kwa simu yako kwa background bila wewe kujua wameinstall kikitu kwa simu yako. So inakuwa rahisi kujua unaongea na nani, una text nani, unapigia nani, uko wapi, location. So kama unataka kupata through hiyo software, unaweza kisha location kwa simu yako bila wewe kujua. Na unajua Mujaste kwa mahali fulani wa fulani, na kama unakunasa. Haya, number 3 ni ya SIM card stroke email number. Now hapo ndo unasikiaga mafedi wakitaka kukuround wanda place kama kwa Safaricom wanaomba wapatiwe data. So wakipata data yako na kama unakaa chini wanaanza kuanalyze data yako from 1 to 10. So wanaangalia unapigianga nani sana, unalipa tokens wapi, unatumanga pesa wapi sana, unanipata? So wana kama wana narrow down your data, wana analyze, alafu wanaanza kukutafuta based na venye hiyo data imewapatia. Juu ukilipa, sema nikilipa tokens itaniambia location, tokens imelipwa area fulani. So ukiangalia kwa location yenye hiyo tokens hiyo meter iko, they can come and they can know the actual location, unaelewa? So kama nimezoea kupigia madhe simu, unaweza jua huyu Mujaste sana sana unaweza kumpata kama anaongea na mother sana, location inaweza kuweko hapa na hapa na hapa, unaelewa? Plus pia kuchukua data from Safaricom inawaambia guys, simu ilipigwa Mujaste akiwa mahali fulani, alikuwa alituma pesa akiwa mahali fulani, unaelewa? Ama alifanya kitu fulani akiwa mahali fulani. So wanaangalia ni wapi ndio shughuli zangu zinafanyikanga sana, activities zangu zinafanyika sana, wanaona ni location fulani, so wanaweza kukampia kwa hiyo location. So our just wako na so many ways ya kukupata. Now mali kuna challenge kubwa ni place yenyewe Mujaste hatumii simu kabisa. Tu assume nilikuwa natumia simu nikaacha kutumia simu kabisa. Now what these guys do, huwa wana kama unatumia the same same data wanaangalia, kwa sababu kuna point nilikuwa natumia simu ikafika nikaacha kutumia simu, nikaanza kukua situmiagi simu. So wale wasio unawapigianga simu sana, wale wasio unatumianga simu sana, unatumianga pesa sana, ama wale wasio una communicating nao sana, wanakujaga wanawekwa kama people of interest kwa hiyo kesi na wanaanza kuangalia. So the moment wataona any suspicious number inawapigia and wana feel does not make any sense to them, wana make pia number inakuwa person of interest kwa hii shughuli. So even though they can track you based na hiyo shughuli kama utumiangi simu. So hivyo ndio inaweza operate, unanipata? So hivyo ndio inaweza operate. Na pia kama utumiangi simu, they can still Wanaangalia wale ulikuwa unapigia, then unaweza kuwatembelea wakiuliza maswali chini ya maji, ama wanaweza kukua kuwa spy chini ya maji. Na hivyo tu, high chances watakupata bado, hakuna mahali utaenda, unaelewa? Bulanda, wewe jua ni bulanda.